Unaona? Na kwa sasa hivi pia hata waamuzi wanaharibu raha ya radha ya hii ya dabi, wanaharibu kusema kweli, na lazima wajirekebishe kwa sababu ni hatari.
Ya dabi.
Unajua, naweza kutokea jambo siku ambalo hatukulitegemea, watu wanaumia sana, unajua. Unaona, kwa hiyo mimi nashauri kwamba hata waamuzi si wafuate zile sheria 17 si zipo.
Ndio.
Sawa, wewe ni binadamu unaweza kujisahau na nini, lakini wewe makini, kwa sababu hii mechi ya Simba na Yanga ina hisia za watu wengi. Unaona, kila mtu na akili yake. Hata unaingia uwanjani pale, utakuta mtu mwingine anachukua rangi anajipakaza katika mwili wake, hujui kama labda kuna madawa yanaingia ndani ya mwili, lakini mtu anapakaza, unaona bwana, kwa ajili ya furaha tunaona.
Ndio. Kwa ajili ya furaha.
Kuna mtu mmoja 75 mzee na Yanga kule Zanzibar, Eastern Central, kombe la Afrika Mashariki na Kati ile, tukafungwa na Yanga.
Ndio.
Yule kijana kule Mwanza anaitwa Malenda akajitosa kwenye kisima cha maji ya moto, sababu ilikuwa kwenye kiwanda cha nyuzi pale, akajiua. Hebu imagine, unaona mtu anaamua kutoa roho yake. Sasa ndio waamuzi, chezesheni kwa haki tu, usije na maamuzi yako mfukoni. Unaona, siwezi kusema nini, lakini kwa kweli ukweli unaonekana kwamba waamuzi wanabolonga katika mechi ya Simba na Yanga.
Ndio.
Chezesha kwa haki tu. Na pili, kwa nini waamuzi hao hao kila siku? Sio waamuzi wako wengi bwana. Sasa hivi naona kuna vijana wengi wajaribu kupewa. Bila kumbuka kuna mechi moja yule mwanamke Jonas sijui walimpa mechi kwa mara ya kwanza, alichezesha vizuri sana sana tena bila hoga.
Jones Rukia.
Sasa wapo vijana sasa hivi na wanachezesha katika hizi mechi zetu za kawaida hizi, labda na Singida au sio na Namungo na nani, Yanga sio na nani na hizi mechi ndogo ndogo hizi, wacheze vizuri tu, wapewe, sio kila siku wale wale tu, Arajiga Kayoko, Arajiga Kayoko, haiwezekani.
Ndio.
Unaona, fanya mabadiliko angalau basi ili kuondoa zile lawama, sababu hizi timu zina hisia kubwa sana, na si kwa sababu Simba labda akapoteza poteza sana, hata ingekuwa upande wa Yanga, unaona, kama naye angekuwa anapoteza poteza, Afrika ingekuwa.
Ndio.
Mimi nashauri tu kwamba waamuzi nao wanachangia kuifanya dabi kupooza. Unaona, siwe kama ile dabi yenyewe kabisa, ukitoka uwanjani leo mpira umechezwa na mwamuzi hatari, yuko fresh kabisa, kafuata sheria 17, hakupendelea timu yoyote. Maana sasa tutaki mtu apendelee. Unaona, asipendelee Simba wala asipendelee Yanga, achezeshe kwa mujibu wa zile sheria zao 17. Unaona, sio anakuja pale basi, utakuta mtu amekuwa, yani unaona kabisa anapindisha mpira huu. Kuna watu wanaingia wengine akili zao ziko sawa sawa, unajua. Mwingine kaingia kalewa, mwingine ana afya ya akili, anaweza kuvuka bomba siku moja mtu akaingia uwanjani kule. Ilikuwa kutokea Simba na Reli Shamba Bibi.
Ndio.
Kila Simba akipata goli refa anakataa. Kuna mtu anatoka na kisu kwenye jukwaa pale kubwa, kaenda mpaka uwanjani kule, kamfukuza refa mpaka kwa chichi kule, refa anakimbia, jamaa yuko na kisu kwa nje. Sasa ile ni hatari. Na angempata pengine kuwaje? Pengine angemuua. Sasa hiyo nasema tu kwa waamuzi waangalie kwamba wanashika maisha ya watu wale wa Simba na Yanga ambao wako pale uwanjani, yale maisha ya watu. Kwa hiyo unapochezesha usipendelee Yanga wala usipendelee Simba, fuata tu sheria zako kama za kuhusu. Na ndio maana tunataka sasa hiyo wanahitaji VAR, sio bora ifanye kazi.
VAR
Yaani tutafurahi sana, bora ifanye kazi.
itasaidia kupunguza wale
Itapunguza na wale wanaohusika kutengeneza hiyo kitu, yani wale wanaochukua zile picha watoe kweli tukio lile, maana unaweza ukaficha picha hiyo kaja picha nyingine, unaona, weka kitu clear kabisa.
Ndio.
Hata mwamuzi akaenda pale. Kuna mwaka mimi nikiwa mwenyekiti, unaona, Mgosi alifunga goli Simba na Yanga, refa akakataa, na wakati ule ndio TV ile pale uwanja refa ikawa inaonyesha yani marudio yale, akaambiwa bwana, angalia pale, refa akaangalia pale, akasema ni goli ile.
Ndio. Ndio.
Ndio vizuri tena TV tu ile uwanja Taifa pale, akaweka mpira katikati, lakini kumbe mpira uliingia, sasa nyavu ilikuwa imetoboka kule chini, kwa ukatoka nje, mpira huko hapo katika nyavu. Kwa hiyo alivyoona pale goli imeingia kweli, akaenda kaangalia nyavu, akaona kweli nyavu imetoboka, akasema weka katikati. Alifunga Mgosi ile goli.
Ndio.
Unaona? Sasa hiyo VAR itakuwa itusaidia na itaondoa malalamiko kusema kweli.
Sawa sawa. Sasa turudi kwenye mchezo husika. Wekundu wa Msimbazi Simba tunakwenda kucheza na Young Africans. Ipi nafasi ya Simba kwenye mchezo huu ambao Yanga takriban michezo mitatu ya ligi tumekuwa kama wateja wao kwa sasa? Ipi nafasi ya Simba kwenye mchezo huu?
Sasa Simba na Yanga unajua Kwanza huwezi kuja na matokeo mfukoni. Elewa, eh? Huwezi kuja na matokeo mfukoni sababu lolote linaweza kutokea. Simba na Yanga. Lolote linaweza kutokea. Anaweza kufungwa mtu yoyote. Haina ufundi.
Ufundi uko wapi sasa?
Haina sababu ile mechi inakuwa na tension. Inakuwa na pressure.
Fresh.
Wachezaji wenyewe wanakuwa na pressure, wale wachezaji wenyewe. Na sisi huko watazamaji tunakuwa na pressure. Mtu anaweza kufika hata goli hapo mchezaji hapo, unaona bwana. Pakitete tu na asifunge kutokana na ile pressure ile.
Ndio.
Unaona vizuri eh? Au mtu timu ikifunga pap goli la kwanza pap, mpira pale unakuwa ushachanganyikiwa, aliyofunga kachanganyikiwa na yule aliyeshindwa kachanganyikiwa. Unakuwa mpira kwanza unakuwa huna radha. Sasa na refa naye atachangia kufanya mpira usiwe na radha. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kwa sababu hii dabi kwa Simba na Yanga kwa sasa hivi leo, Simba ana timu nzuri sana. Na Yanga wana timu yao ambayo ina muda mrefu. Unaelewa vizuri eh? Karibu mwaka wa 3 tu wa 4.
Ndio.
Timu ni ile ile tu. Unaona kama marekebisho afanye kidogo. Kwa hiyo bado wanacheza kwa kuelewana, kujuana. Na sisi tumeitengeneza timu. Au sio?
Ndio.
Katika muda mfupi au kwa muda mpaka sasa hivi timu yetu imekuwa iko vizuri, iko bora tu. Tunachotaka sisi mwalimu nani mwamuzi tu achezeshe kwa haki. Na nasikia sijui, lakini nimesikia naona katika mitandao sio Arajiga. Sasa sisi kwa haki. Sababu mechi ya pili iliyopita Simba na Azam achezesha yeye. Sawa. Sasa na hii tena kapewa yeye huyo huyo. Hatukatai, lakini achezeshe kwa kufuata zile sheria.
Ndio.
Atende yake tu. Lakini ile kitu unaona kabisa, kwa mfano mechi na Azam, yule mchezaji aliyepiga ngwala mchezaji wa Simba, yule kwa mchezaji alikuwa mchezaji wa mwisho. Si ndio?
Sawa sawa.
Kulikuwa mbele kwa hakuna mchezaji mwingine. Yaani yeye kwa kwenda kufunga, akamkata kwa nyuma. Unaona? Hata kadi ya kumpa. Unaona? Na ilikuwa ni red card ile.
Alimpa kadi ya njano.
Leo kama ndio, lakini kwa red card. Kwa sababu ni mtu wa mwisho na kamkata mtu kwa nyuma, ni mtu wa mwisho yani mchezaji wa mwisho anakwenda kufunga. Unaona? Sasa unamkakatwa apata red card bwana. Sio taratibu hizo.
Ndio.
Lakini hakufanya hivyo. No. Ina maana kama angekuwa amemkuta ndani angempa penalty, angempa tena kadi na strike. Lakini alistahili kupata kadi nyekundu. Kama ungekuwa na mchezaji mwingine mbele sawa, lakini kwa sababu yeye ndiye alikuwa anakwenda kufunga huyo huyo, alafu wewe unamfanya asiende kufunga, basi unaweza kupata red card na kumpiga kwa nyuma. Ushaelewa vizuri eh? Sasa ndio vitu kama hivyo. Sasa unakuwa hata ile imani sasa, refa akawa yule yule tena. Kwa hiyo imani inakuwa kidogo inapunguza kujiamini, unaona bwana.
Inapunguza kujiamini.
Hata wachezaji wanakuwa wana kitu fulani, unaona. Kwa hiyo mimi naomba wale ile chama cha waamuzi. Waamuzi mnao wengi, vijana wapo, mmeshawa train, wanafanya vizuri. Wapeni hizi mechi wachezeshe ili kuondoa manunguniko. Watu wanalalamika. Kila siku wao watu wanalalamika. Kama alitufanya kwa Kayoko mechi iliyopita. Vitu kama vile. Mpira ule umetoka nje. Yule kaurudisha. Linesman kaona hakufanya chochote. Hata na yeye kaona, lakini hakufanya chochote. Matokeo yake ndio tunajifunga wenyewe. Ushaelewa vizuri.
Anaibuka na ushindi.
Na penalty kama tatu katunyima. Matokeo mpaka leo anashindwa kumpa zaidi. Hata nadhani si kama alimsimamisha mechi nyingi alikuwa kuchezesha chezesha katikati hapa.
Ndio.
Sasa sio hivyo. Unaona bwana. Kama kufungiwa mtu afungiwe tu moja kwa moja lazima. Sisi tulikuwa na mtu anaitwa Manyoto Ndimbo. Jamaa alikuwa na mapenzi ya Yanga. Na alikuwa ndio refa kila mechi yeye, kila mechi yeye. Lakini alipewa warning na watu. Eh bwana, eh bwana, eh bwana, eh bwana tafadhali bwana, eh bwana tafadhali bwana.
Maisha haya.
Maisha akazala udharau, matokeo yake siku moja akapata stroke. Hakuchezesha tena maisha. Ile pressure alikuwa nayo, yani akiwaona watu wa Simba alikuwa na pressure, basi akaja akaanguka, akawa kama paralyzed. Unakuwa huna raha manake. Hata wewe kwa Simba umeipendelea Simba sana, Yanga nao wakataa utasema sana. Mwisho utakuwa huna raha hata kutembea kwako. Unaona? Kama mtu wa Yanga, jamaa sijui vipi. Sasa sisi ni kama ndugu. Kwa maana wana michezo.
Ndio.
Mwamuzi, wachezaji, washabiki kama ni ndugu tu. Unaona bwana. Kwa hiyo tuchezeshe mpira ili ndio maana tukasema ikiwezekana basi mechi kama hii waamuzi watoke nje. Kama alifanya Misri kule. Na bwana. Sijui Al Ahly sijui na nani na Zamalek, unaona?
Tazama
Referee anatoka nje ya nchi. Na sisi Kenya wapo, Uganda wapo, kokote watu waje wachezeshe kuondoa yale maneno. Unaona? Sasa wa marefari yetu sisi au Watanzania wetu, sawa ni wetu sisi wenyewe, lakini bado wanatia wasiwasi kutokana na uchezaji wao. Kama wanakuja na matokeo mfukoni vile.
wanasema kwamba wanawapa uzoefu, mechi kama hizi ndio zinawajenga.
Sasa Arajiga na Kayoko mwaka wangapi wacheza Simba na Yanga? Wao tu.
Karibu mwaka wa tano wao tu, haiwezekani. Karibu miaka 5 sasa karibu.
Ndio.
Ni wao tu, haiwezekani. Tafuta wengine wapo ambao wameshawatrain wanachezesha ligi tunawaona. Hapa mmoja achezeshe. Hata wale wa line 1, line 2 ni wale wale tu, mkono si komba ni wale wale, miaka nenda miaka rudi. Haiwezekani mpaka wanazeeka bwana. Haiwezekani.
Ndio. Sasa wanasema mchezo huu ambaye atapata nafasi ya kuibuka na ushindi ndio atakuwa amejihakikishia asilimia nyingi za ubingwa. Kwa namna ambavyo unaitazama Simba inacheza, haya maneno yanayozungumzwa kwamba atakayeshinda mchezo huu ndiye atakayekuwa bingwa, unakubaliana nayo? Wakati kutakuwa na michezo takriban 7 kwa 8, kwa maana Simba atakuwa amebakiza michezo 8, mtani wake atakuwa amebakiza michezo 7. Endapo mmoja atapoteza hapa, anasema kwamba atakuwa amepoteza asilimia kubwa za ubingwa, na ubingwa unawezekana ukawa umepotea kwake. Unakubaliana na haya maneno?
Huo ni utani tu jadi. Ushaelewa? Huo ni mtazamo wa ushabiki. Unaona, ili kuifanya ile mechi iwe nzuri zaidi. Kama kifungwa Yanga Simba bingwa, kifungwa Simba Yanga bingwa. Kufanya mchezo uwe mzuri zaidi na watu waje kwa wingi uwanjani. Lakini ligi bado. Unaona vizuri?
Bado.
Bado ligi. Kwa sababu wewe unaweza kufungwa, mimi naweza nikamfunga Yanga, sawa? Lakini wewe na uko mbele unaweza kufungwa. Mimi naweza kufungwa na Yanga, lakini Yanga wewe akutana na mtu mwingine ukaona akafungwa vile vile, kama amepoteza mchezo ule amepoteza. Au pointi zile amepoteza. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi nasema kwamba hicho sio kigezo. Lakini inafanya ule mpira watu waje kwa wingi kuona nani leo anataka kuchukua ubingwa, nani anataka kuchukua ubingwa. Unaona?
Ndio.
Lakini ligi bado. Na ligi ni ngumu. Timu nzuri zipo, ngumu tu.
Yes.
Unaelewa?
Yes, tumalizie labda maoni yako sasa kwa wanasimba kwa ujumla, kwa maana upande wa viongozi, wachezaji, benchi la ufundi, lakini pia kwa mashabiki sasa. Tufanye nini kuelekea mchezo huu na michezo mingine inayofuata ili kuhakikisha kwamba basi tunarudisha kile ambacho tumekipoteza takriban misimu mitatu.
Mimi nasema kwanza kulikuwa na umoja. Simba kulikuwa hakuna umoja. Unaelewa? Kulikuwa hadi kwa miaka 3 hii kulikuwa hakuna umoja kabisa. Na mimi nashukuru hasa wakati ule alipokuwa Try Again aliniteua mimi na wenzangu watano, mimi kuwa mwenyekiti wa kamati ya maridhiano ya klabu ya Simba. Ndio mpaka leo hiyo nafasi nayo.
Ndio.
Kwamba nilitembea nchi nzima kurudisha umoja na mshikamano. Hali ilikuwa mbaya sana. Nakumbuka mwenyekiti wangu alikuwa wanashambuliwa sana na nini, tunakumbuka sasa nini, ondoka, ondoka, tunafungwa na Yanga kila siku. Unaona? Kwa hiyo hili lilipelekea mimi kutembea tembea kwa na wenzangu wale watano, tukaweka hali imetulia safi kabisa. Hivi Simba tuko wamoja.
Ndio.
Lakini mimi nitoe wito tu kwa viongozi. Wanachama hawa wamechoka kupigwa na Yanga kila siku, wamechoka. Sasa hiyo mara ya tano. Sasa mimi nadhani viongozi wajitahidi wapambane, na sisi kama wanachama tutapambana sana, na kama wazee kuhakikisha hiyo mechi inakuwa upande wetu. Naona bwana. Lakini viongozi wajue kwamba wanachama wamechoka kweli. Kufungwa mara tano kwa kweli itakuwa sio nzuri kusema kweli. Tawafanya wana Simba wanyongea au kitu ambacho tusiruhusu mambo mengine yakija kutokea tokea. Mimi nashauri tupambane kadri wetu, viongozi wapambane jinsi anavyoweza. Vijana wetu kwa maana ya wachezaji, tuna timu nzuri sana, wapambane kama walivyopambana mechi iliyopita. Mechi iliyopita tuliharibia mwamuzi tu. Unaona bwana? Mwamuzi tu. Kwa hiyo wapambane kuhakikisha kama hiyo mechi tunashinda, ili kuweka ule umoja wetu, mshikamano wetu uendelee kuwepo.
Bana, sisi tunakushukuru sana.
Asante sana. Karibuni sana nyumbani. Huku ndo nakaa niko shamba Chamazi huku.
Ndio.
Sababu mwezi wa Ramadhani ndio tungepata madafu uani hapa ndio. Kwa hiyo karibuni.
Unapanda mwenyewe hapo.
Mimi Samboi bwana.
Ai, Saboi bado kijana kabisa.
Wala situmii ngazi. Mimi napanda mwenyewe. Tia pesi langu naweka kamba miguuni mkwezi.
Mapema.
Na utashangaa, mzee huyu.
Hapo unavuta picha za ujana ilikuwaje?
Sana. Ilikuwa matata sana.
Shukrani sana baba.
Asante, nashukuru. Karibuni bwana.
Tumekaribia.